Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mapema leo ameweza kuposti video ya mtu mzima Ibrah na akaisindikiza na caption ndefu ambayo inasomeka hivi: ni wazi kila mmoja anatambua kwamba utokaji wa mdogo wangu Ibrah TZ aka Chinga umekumbana na changamoto kupitia mtandao wa YouTube, content zake kutoingia kwenye trend, lakini ilishatokea hata chaneli yake ikafutwa kabisa. Uongozi wake ukapambana na kuirudisha kwa niaba yake. Ni washukuru wote mlionaye bega kwa bega na kuamini katika kipaji chake na kumpa nguvu zaidi. Anawakaribisha brand new video, akawa ametag Nimpenda, akasema out now worldwide, akawa amemtag Lady Short Glam, akawa ametag Director Elvis, lakini akasema enjoy, link kwenye bio, akawa ametag Konde Gang for you, akasema Shinyanga show time, wanangu wa Geita, kesho mapema, timu nzima ipo mjini hapo kwa ajili ya kesho kutwa Inda Club Tour. Akawa ameandika tarehe 14 mwezi wa pili 2021 new music video. Alafu Ibrah akaweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi, akaweza kuandika hivi: shukrani sana kakangu, hakika unajitoa sana kunipambania ili nifike ndoto zangu, Mungu azidi kukupa bariki. Akawa ameweka emoji ya kushukuru. Lakini mtu ambaye anafahamika kama Kaka Pebi kasema very talented, na mpaka nazama mitamboni post hiyo ilikuwa imepata viewers 131,536, lakini hivyo hivyo imepata zaidi ya comment 1081 kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Bana, nataka nikusogeze na baadhi ya vitu ambavyo vina happen kwa upande wa mtu mzima Harmonize. Bana, kama umesikiliza vizuri post hii, kuna sehemu ambayo anasema tarehe 14 mwezi wa pili ambayo itakuwa ni Valentine Day, kwamba utakuwepo uhakika wa kuweza kudropisha kitu kipya. Ni kitu gani? Ni ngoma ambayo Harmonize ameshirikiana na mtu mzima Anjella. Sasa kikubwa ambacho inabidi nataka nikusogeze nacho ni kwamba siku ya jana mtu mzima Harmonize aliweza kuposti posta ya ngoma yake ambayo inakuja kati yake pamoja na Anjella, ngoma ambayo inafahamika kama All Night, lakini ngoma hiyo imeproduciwa na B-Boy, ambapo B-Boy tayari kasha produce ngoma kibao kutoka kwa mtu mzima Harmonize, ikiwemo ngoma ya Wapo. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu baada ya kuposti posta ya ngoma hiyo ya Anjella pamoja na yeye, ngoma ambayo itafahamika kama All Night na inatoka siku ya tarehe 14 Valentine Day. Kwa hiyo tukae makini kuweza kuipokea ngoma hiyo. Alisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Happy new month my peoples, 14th Anjella 2021. Trust me, sijawahi kuwa excited kama hivi when it's about dropping music, but trust me, I can't wait for this record. It's going to change Anjella's life and make her queen. Thank you sister kwa kidogo ulichokifanya on that worldwide record All Night Konde Boy featuring Anjella on Valentine Day, 14th of February 2021. Akawa amemtag mtu mzima B-Boy Beats, moja kati ya watu ambao wameweza kusababisha ngoma hiyo au wameweza kuproduce ngoma hiyo, lakini mixing amefanya Mr. Simon Official, lakini photoshoot ya mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpiga picha Harmonize pamoja na Anjella kwa ujumla ni mtu mzima Bernard Atilio, lakini makeup amefanya na Epiluta na designer wa mavazi anafahamika kama Jayvani Styles. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, this time around mtu mzima Harmonize ameweza kufanya balaa tayari kule Kahama, Mwanza pamoja na Shinyanga, na this time around tunasubiria Geita Baramba atalifanya katika Inda Club Tour. Nimekuwa agent mzuri kabisa kuweza kusogezea matukio ya Inda Club Tour, lakini kabla sijakusogeza na taarifa the way ambavyo Inda Club Tour inaendelea kufanya vizuri, inabidi tufahamu kabisa kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi ngoma yake ya mwisho kuiachia ambayo ilikuwa inafahamika kama Anajikosha kwenye mtandao wa YouTube imetazamwa na watu milioni 1.2, lakini imepata likes 32,000, imepata dislike 2300 na imekaa namba 12 on trending. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.26. Ngoma ya Wapo ya Harmonize ambayo aliachia kabla ya kuachia Anajikosha imetazamwa na watu milioni 2.7 katika mtandao wa YouTube ikiwa imemaliza mwezi mmoja na ni audio tu, lakini imepata likes 48,000 na dislike 3,000 ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Lakini hivyo hivyo inabidi ufahamu kabisa kama mwanadada Zuchu kutoka Usafini chini ya record label ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around atakuwa akifahamika kama Nasibu Nyange. This time around mwanadada Zuchu anazidi kukimbiza na ngoma yake ya Sukari. Sukari yeye imekuja kuwa shida this time around kitaani. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinasumbua na imekaa namba 1 on trending ikiwa imetazama watu milioni 2.7, imemaliza siku tatu katika mtandao wa YouTube imetazama na watu 68,000 na imepata, I mean, imepata likes 68,000 na dislike 3,000 ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Zuchu ambayo ina zaidi ya subscribers 700,000. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Inda Club Tour nimekuwa na kusogezea sana ratiba hii the way ambavyo imekaa. Tayari tumeshakava mikoa miwili ambayo ni Mwanza na Shinyanga, ambapo show kwa mkoa wa Shinyanga imefanyika Shinyanga pamoja na Kahama. Na inafahamika kabisa kwamba Mwanza katika maeneo ya Elevate, nazungumzia klabu ya Elevate, mtu mzima Harmonize aliweza kukudropshia bonge la show, na kwa mtonyo wa buku 10 tu unaweza kuingia kwenye Inda Club Tour, lakini kwa VIP utalipa buku 20 mlangoni. Lakini ifahamike VVIP itakukosti shilingi 50,000 na meza nzima itakukosti wewe shilingi 500,000. Ifahamike kwamba tayari mikoa ya Mwanza, Kahama, Shinyanga tayari,